Kwa Baba, haleluya, siku zote
Nikuabudu Bwana siku zote nikuabudu Bwana,
Yawe Bwana, mimi nataka
ninataka nikuabudu Bwana
Bwana yelele siku zote
siku zote nikuabudu Bwana,
Bwana, nikujue,
nikujue,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikufahamu, mimi nataka.
nikufahamu, ninataka nikuabudu Bwana
Fumba macho yako kiimba mwimbo huu siku zote
siku zote nikuabudu Bwana, ninataka nikuabudu Bwana siku zote nikuabudu Bwana.
Baba, mimi nataka siku zote Baba. Katika Israeli kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elkana. Sema Elkana.
Elkana.
Huyu Elkana alikuwa na wanawake wawili, ambaye mmoja alikuwa anaitwa Ana na mwingine alikuwa anaitwa Penina. Ukianza pale mstari wa kwanza ndio utakuta hilo nini. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jina la wa kwanza aliitwa Ana, sema Ana.
Ana.
Na jina la wa pili aliitwa Penina.
Penina.
Hawa wawili walikuwa ni wake wa Elkana. Walikuwa ni wake wa nani?
Elkana.
Mwanamke wa kwanza aliitwa nani?
Ana.
Wa pili?
Penina.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Elkana alikuwa na wanawake wake na aliwapenda sana wake zake. Baada ya kuwapenda, akawa anafanya mambo mazuri kwa ajili yao. Akampenda Ana, akamfurahia Ana, akampenda Ana kuliko Penina. Lakini cha kushangaza, ambaye amependwa sana akawa tasa. Ana akawa hazai, lakini Penina ambaye apendwa amezaa. Ikawaje mtu ambaye anapendwa ashindwe kuzaa, na wakati mtu ambaye apendwi anazaa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elkana ana wanawake wawili. Ana ambaye amependwa sana lakini hazai. Nafikiri sababu ya Elkana kumpenda sana Ana ni kutaka kumwonyesha kwamba asijione mpweke. Haleluya.
Amen.
Asijione mpweke kwamba yeye kwa kuwa hana watoto basi ndo ametupiliwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Elkana kampenda sana.
Amen.
Niseme hapa niache.
Sema.
Kuna vitu ambavyo Mungu anasimama upande wa wanyonge. Sema Mungu anasimama upande wa wanyonge.
Mungu anasimama upande wa wanyonge.
Ikiwa wewe utakuwa na nguvu, ukianzisha vita kwa Ida, ujue kwamba Mungu anaondoka kwako na anasimama upande wa Ida. Kwa maana najua Ida hana uwezo wa kupigana na wewe. Kwa maana wewe ukishinda utasema kama nimeshinda ni kwa sababu ya nguvu zangu. Lakini Ida kwako wewe akishinda atasema ameshinda kwa sababu yako, atasema ni Mungu ndo amefanya nishinde. Kwa hiyo Mungu ni mtu ni ambaye anataka sifa yote iende kwake na asigawe na mtu. Yaani wewe utakaposhinda kwa Ida utasema nimempiga kwa sababu ana nguvu. Yaani nguvu zangu ndo zimesababisha nimpige. Nimempiga kwa sababu yeye si kitu. Lakini Ida akikupiga wewe atashindwa kusema nguvu zangu ndo zimefanya nimpige. Atasema nilimpiga na sijui hata ilikuwaje mpaka nimpige. Mungu ndo amenitetea. Kwa hiyo Elkana na mwenyewe kama mfano wa Mungu kwa Ana, akusimama upande wa Penina. Kwa kuwa angesimama upande wa Penina, Penina angejidai sana. Lakini ili Ana ajisikie na mwenyewe kuwa na amani, ilibidi Elkana ageuke upande wa Ana, ampende Ana ili aweze kumliwaza. Yaani hata kama atakuwa na mawazo, Elkana anamwambia Mpenzi wangu, ondoa mashaka, mimi ni pamoja nawe. Yaani ondoa, hata kama watu wote watakuacha, lakini mimi sitokuacha. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu ambao waliinuka juu yako na watu wakainua vita juu ya maisha yako. Nasema Mungu ni upande wako jioni ya leo. Nasema Mungu ni upande wako jioni ya leo.
Amen.
Nasema Mungu ni upande wako jioni ya leo.
Amen.
Hata kama wale watu waliinuka kiasi gani, lakini nasema yeye ni Mungu wa wanyonge. Na kwa